Halo. Umerudi? Wewe?
Na watoto hadi benki.
Umerudi shule? Ndio mwanangu ulienda Wasafi unasoma sasa hivi nimekulipia ada.
Watoto hadi na watu wa benki.
Haya mwanangu. Baadaye uje kuchukua hela matumizi. Haya mwanangu. Mwanangu anasoma karudi.
Alienda Wasafi.
Alienda Wasafi kama wewe, unakimbiliaga Wasafi. Wewe Dida naye una dhambi nyingi. Wewe mwenyewe unawapokea watu kwa mwenyewe umeachika Dida. Sasa mwalimu gani kwa mwenyewe huko nje ya ndoa? Uko nje ya ndoa afu unahamasisha watu Wasafi. Wewe Dida kama unaongopea watu. Huyu Dida huyu akarudi shule akasoma. Yeye mwenyewe ndoa imemshinda, bado unahamasisha watu wasaidiwe. Ndio muyaonage. Mwalimu tena kama yani mkorofi ndo kama mwalimu.
Jomba.
Yule kuku nilikuwa naona katakata nyumbani kwangu, na nishamaliza sotojo na kula supu langu hapa. Sina shida na mtu, maisha yangu ya hali ya kawaida ya uhalisia. Sawa? Sijisifii sijui na nini wala nini, mimi naogopa mambo ya upinde miruzi. Maisha yangu mimi ungaunga mwana, asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Nikikosa matangazo niko kwenye dili zangu zile za kupiga debe, maisha ya zamani. Lete dada. Nikikosa dili langu la kupiga debe simu zote zinaita hizi, unaona? Na sijui kusoma wala kuandika. Simu zote zinaita. Nikikosa kupiga debe narudi kwenye dili langu la mtaani. Afe kipa afe beki. Nikiona nimeshindwa naingia zangu Bagamoyo. Naenda zangu Kidoni, naenda kuangua madafu, maisha yanaendelea, msalamu halisi. Narudi kwangu Mzenga. Nikiona Bagamoyo madafu ya uziki narudi zangu baharini kwenye nyavu. Na paa samaki kole kole, kamba dagaa kamba. Ngadu naeka hapo. Na simu zinaendelea kuita, sijui kusoma wala kuandika. Huyu mtu wa benki wananisumbua. Sijui wananihitaji mimi waone hata sura yangu waweke kwenye ofisi zao.
Asubuhi tarehe 1.
Jioni mwisho wa mwezi. Nikiona maisha kabisa magumu narudi kazi yangu ya zamani. Hey, chako changu changu chako, maisha yanaendelea. Kila mtu atakwenda huko tusipokujua. Sawa, kwenda. Una lolote, una future yote ya maisha kunieleza mimi nikuangalie. Umesoma lakini nimekupiga teki kimaisha. Sasa utaniambia nini na future yako? Unaenda kusoma Mzumbe, sio umekaa Uganda, sio wapi uko chuo, sio utaniambia nini? Nimekukuta kwenye elimu, nimekukuta kwenye maisha mazuri, nimekukuta unaweza kupanda ndege, lakini nimekupiga teki. Sasa una akili na elimu yako. Elimu yako ya kuuzia madafu feli hiyo. Kawakamatia wazungu.
Hiyo ni video ya Dotto Magari ambayo kwa namna yake ameenda kuongea hivyo akitoa ufafanuzi juu ya yale mengi ambayo watu wanamfikiria mara kadhaa. Kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi ni namna ambavyo Dotto Magari amekuwa akisuguana na Didah Shaibu. Nafahamu kwamba Dida ni mtangazaji kutoka pale Wasafi FM, hivyo kitu ambacho kipo kati yao ni kwamba Dida anamkazania Dotto Magari apeleke hela ya matumizi kwa mtoto wake ambaye iligundulika pale pale Wasafi FM. Sasa hayo ni maneno mengi ambayo wengine wameendelea kuunganisha kwamba anamsema Babalevo, anamsema Mwijaku kutokana na kwamba wawili watatu hawa hawapo sawa, hawakubaliani, hakuna hata mmoja ambaye anakubaliana na mwenzie. Lakini kiujumla ni kwamba wengi wameenda kumshauri Dotto Magari kwa kumwambia kwamba aende akatoe hela ya malezi kwa mwanaye, kwa sababu mwanaye ndio mtu ambaye anaweza kuja kumsaidia baadaye. Hayo ni maneno mengi ambayo ameongea hapo Dotto Magari kwa kusema kwamba yeye kama so asingefanya hichi ambacho anachokifanya atarudi zake Bagamoyo, atarudi zake kwenda kukaba watu chako chake chake chake, kitu ambacho anakimaanisha hapa. Lakini wewe una ushauri gani kwenda kwa Dotto Magari kuhusiana na haya ambayo anaongea kila siku, anayatoa kila siku? Unaweza kucomment hapo chini kupitia BIN K TV uende kutoa taarifa ni kitu gani ambacho unamshauri Dotto Magari aweze kukifanya kwa namna yake na kile ambacho unakiona wewe, kwa sababu sio mara moja sio mara mbili amekuwa akizungumzia vitu vingi sana kupitia yale ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Daila DD3. Endelea kufuatilia kwa ajili ya kupata taarifa nyingi za kiburudani. Karibu.